Kitu kikubwa ni twendeni tukawahudumia wale wananchi, na mnaona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyothamini hii sekta yetu ya kilimo. Hapa mkuu wa idara amesema kila afisa kilimo amepewa pikipiki, na juzi tumekwenda kule tumepewa mavazi rasmi ya kuvaa tukiwa kwenye kazi zetu, lakini haitoshi, tumepewa tena vifaa vingine ambavyo vinaenda kutusaidia kuendelea kwenda kufanya kazi. Tumepewa, tunaita Kiswahili nini, vishikwambi, yeah, ambavyo vitakwenda kusaidia kwenye utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo mnaona jinsi gani serikali yetu ilivyokuwa makini na hasa katika sekta ya kilimo. Lakini pia hata halmashauri ukiona katika idara ambayo inaongoza kwenye uzalishaji ni mchango mkubwa ni idara yenu ya kilimo. Vitunguu peke yake tunakusanya karibu bilioni 1.4. Bado hatujaweka mahindi, maharage. Kwa hiyo mnaona karibu asilimia 50 au 60 ya mapato ya halmashauri yanategemea nyie. Yanategemea kilimo, lakini yanategemea pia na nyie, ambapo mkienda kule mtapoenda kufundisha njia bora za kilimo, mtapofundisha ukulima wa kisasa, wakipata tija wale mazao yakipatikana kwa wingi, maana yake na sisi tunapata. Na ndio maana serikali unaona inaleta hivyo vishikwambi, inaleta pikipiki, inaleta nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunavyopata twendeni tukavitumie vizuri, lakini kwa kazi ile ambayo tumepangiwa kufanya. Jambo lingine, twendeni tukatatue changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wakulima wetu kule, hasa kwenye hiyo sekta ya kilimo. Kuna matatizo ya mbegu, wakulima wanaletewa mbegu ambazo si bora. Nani anatoka Mbulumbulu hapa? Si unajua kuna changamoto ya mbegu kule ilitokea? Haujui? Anafahamu huyu. Wakulima wa ngano mbegu zilikuwa sio mzuri. Kwa hiyo sasa wewe kama mtaalamu ndio unatakiwa kwenda kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili wakulima. Sio mtu tu kaja kaleta mbegu basi tunapokea tunakwenda, unakuta mtu sasa. Na kilimo chetu sisi kinategemea kwa msimu kwa msimu. Maanake akikosa msimu huu ujue tena mpaka uje msimu mwingine wa mwaka mwingine. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mtu ambaye anaweza akaishi zaidi ya mwaka mzima kwa maumivu kwa sababu tu ya wewe kumsaidia kwenda kutatua changamoto ambazo zinamkabili. Lakini pia mbolea, kwenye mbolea pia tuhakikishe wakulima wanapata mbolea zile za ruzuku. Kila mmoja anajisajili, na ile janja janja ya mtu kujiandikisha zaidi ya mara mbili mara tatu iondoke. Kwa sababu kila mmoja akiwa ameenda kujiandikisha kama mkulima na akapata zile mbolea, serikali imeweka ruzuku ile ili baadaye kile kilimo kije kimletee tija yule mkulima. Kwa hiyo yule mtu ana kishamba kidogo au anachukua anaandika majina ya watu watano sita, mbolea anachukua anaenda kuuza. Twendeni tukadhibiti hivyo vitu.
Jina naitwa Felista Andrew Kikuli, ni afisa kilimo wa kata ya Mbulumbulu. Tunamwahidi mama yetu Samia tutafanya kazi kwa ushirikiano na tutafanya kazi kadri idara yetu jinsi inavyotuongoza kufanya kazi vizuri.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi maafisa kilimo kutupatia vitendea kazi. Tumeona tangia mwaka 2022 ameweza kutupatia pikipiki ambazo sasa tunatumia kwa sasa kuwafikia wakulima kwa wakati, na sasa hivi tunaona ametuwezesha vitendea kazi kama vishikwambi ambavyo tutavitumia kukusanyia taarifa za wakulima, na pale tunapowatembelea wakulima kuwashauri pamoja na kutuma taarifa ambazo tunazipata kutoka kwao. Pia ametupatia mavazi, vazi rasmi kabisa la kiafisa kilimo ambalo unaenda nalo uwandani au unaenda nalo kazini. Kwa kweli tunamshukuru sana sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.